Hello, how are you mtazamaji wa Kaskazini Mix? I hope you're good. I hope uko poa kabisa. Well, back to me, niko poa. Karibu sana kwenye makala ya Kaskazinimix, lakini pia nikukumbushe, my name is Eve Christopher. Usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter and Facebook @Kaskazinimix, lakini usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata news na updates kibao ambazo zinakuwa zinaendelea nje na ndani ya Tanzania, na maanisha duniani kote. Leo kwenye makala bwana, nipo na mtoto wa mwisho kabisa, kitinda mimba wa mzee Abraham Sepetu, na maanisha tupo na Wema Abraham Sepetu. Unajua mtoto wa mwisho huwa anadeka sana, eh? Kwa hiyo tusishangae kwa nini anakuwa mama cha kudeka sana, yani ile no mimi sijui nini. Well, nataka nikupe list ya mastaa ambao Wema Abraham Sepetu amewahi kudate nao, yani namaanisha wanaume. Unajua hawezi kudate na wanawake, eh? So wanaume ambao amewahi kudate nao, well, list ipo kubwa kidogo kwa sababu unajua tunafahamu, unajua ujana maji ya moto bwana, alafu kila mtu anakuwa na aina yake ya lifestyle ambayo ameishi. So wakati mwingine tusiwe tunalaumiana sana, kila mtu ana njia zake anazopita. Well, kama tunavyofahamu, Wema Sepetu alikuwa Miss Tanzania mwaka 2006, lakini mbali na hapo ni mwanamitindo na ni mwigizaji pia ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya movie na amepokea tuzo mbalimbali nyingi tu za kutosha, na nyingine mpaka zikawa zinaleta migogoro, watu wanasema kwani mmempa Wema wa nini? Lakini she's good, anafanya vizuri kwenye movie industry ya Tanzania. So kwa kuanza na list bwana, hapa ni hatari. Sijui nianze na nani? Moja kati ya mastaa ambao Wema Sepetu aliwahi kudate nao ni huyu hapa, anaitwa Mr Blue, ambaye tunamfahamu toka muda mrefu. Enzi hizo ameanza mziki bado janki fulani hivi kadogodogo, mpaka sasa hivi amekuwa ameoa na ana familia. Mr Blue pia aliwahi kudate na Wema Sepetu, na katika mahojiano yake na vyombo mbalimbali vya habari aliwahi kusema kwamba Wema ni moja kati ya wanawake ambao walimlia sana hela, yani walimfilisi, yani Wema alikuwa na matumizi makubwa sana ya pesa kiasi kwamba alivyoachana naye akasema alhamdulillah, yani afadhali, kwa sababu Wema alikuwa anaelekea kumfilisi. Lakini mtu mwingine ambaye Wema Sepetu pia amewahi kudate naye ni msanii mkongwe hapa Tanzania, anaitwa TID. Wengi tunamfahamu kwa nyimbo zake nyingi ambazo aliwahi kuzitoa zamani, lakini mpaka sasa hivi ana hit song inaitwa We Dada ambayo amefanya Rich Mavoko, ambayo inafanya vizuri pia. So TID pia amewahi kudate na Wema Sepetu, na anasema kwamba Wema ndiye aliyemuacha TID na ilimuuma sana, na hicho kitu kilimpelekea TID mpaka kesho yeye ni mtu wa kubadilisha wanawake tu, kwa sababu aliumia sana kitendo cha yeye kuachwa na Wema, so alitoswa. Pole bwana, ndo maisha hayo. So mtu mwingine pia ambaye aliwahi kudate na Wema Sepetu ni marehemu Steven Kanumba, ambaye tunafahamu mengi yalitokea sana kwenye mahusiano yao, vitimbwi vya hapa na pale, kuvunjiana vioo vya magari, mpaka kupelekana wapi polisi huko, kesi mbalimbali zilitokea, lakini ndo maisha yenyewe. Mpaka marehemu Steven Kanumba anafariki, tayari Wema alikuwa kwenye historia ya maisha ya Steven Kanumba kwamba aliwahi kudate naye. So mtu mwingine ambaye pia amewahi kudate na Wema Sepetu ni Bwana Jumbe, ambaye hawa sasa walivuka mpaka wakafika hatua nyingine, akamchukua Wema akaenda akamsogeza, akaishi naye karibu, akaishi naye nyumba moja mpaka akafikia hatua kuvalishana pete ya uchumba, lakini mapenzi yao hayakufika popote. Umeelewa? Siku hizi wanasema pete sio kitu chochote, so ndoa kwanza, alafu masuala ya pete za uchumba inaweza ikavunjika muda wowote. Umeelewa eh? So mtu mwingine ambaye pia amewahi kudate na Wema Sepetu ni Charles Baba. Tunamfahamu huyu ni msanii wa hapa hapa nchini Tanzania, na inasemekana kwamba walipeana hadi mimba bwana, na sijui ilienda wapi ikafikia wapi, hatuelewi. Umeona? Lakini wamewahi kudate mpaka wakapeana ujauzito, lakini mapenzi yao hayakufika popote, wakawa wameachana. Mtu mwingine ambaye sasa huyu ndio ilikuwa gumzo Tanzania nzima na kila mtu alitaka kujua nini kinaendelea kwenye maisha yao ya mahusiano ni msanii maarufu kabisa nchini Tanzania, anaitwa Diamond Platnumz, ambaye tunafahamu mahusiano yao yalidumu kwa muda kiasi na yalikuwa na vitu vingi sana ndani yao. Yani mara Diamond katoka hapa akadate na marafiki Zake Wema, lakini sio bado waliendelea kuhold mahusiano yao mpaka ikafikia hatua sasa Wema sijui ni nini kilitokea kati yao. Unajua, unaambiwa siri ya mtu anaijua yeye mwenyewe moyoni. So wao wawili wanafahamu ni nini hasa chanzo kikubwa cha wao kushindwa kuendelea, lakini ilikuwa ni kapo ambayo wengi hata baada watu kujua kwamba hao wawili wameachana, mashabiki wa Wema na mashabiki wa Diamond Platnumz walitumia muda mwingi sana kukaa Instagram na kujaribu kuwaomba wawili hao warudiane, ambapo mpaka sasa hivi watu wamekaa kama ile tukiona hata wamepiga picha pamoja au tukisikia Diamond kaenda sehemu fulani alafu Wema pia amefika hapo, basi watu huwa wanahisi kwamba hawa jamaa hawa kuna kitu kinaendelea hawa. Yaani hata wakipiga picha hata kama ni wapi, yani lazima waseme. Kama kuna picha moja iliwahi kusambaa mtandaoni ilimuonesha Zamaradi Mketema, Diamond Platnumz pamoja na Wema wamepiga picha pamoja, watu wakaanza kusema oh, hapo Zamaradi walimweka tu kama kaboshen fulani vile, hawa kuna kitu kinaendelea. Sijui Watanzania mnamtaka nini dada wa watu eh? Sijui mnamtaka nini, lakini ndo hivyo bwana, yakishapita yamepita. Mpaka sasa hivi Diamond tayari ana familia yake, ana watoto wake, ndivyo maisha yanaendelea. Mtu mwingine ambaye pia aliwahi kudate na Tanzanian sweetheart wetu ni Louis Nana. Huyu alikuwa mshiriki wa Big Brother kutoka nchini Namibia, ambaye pia alikuwa ni rafiki wa karibu wa Idris Sultan. Waliwahi pia kudate na Wema Sepetu, lakini kuna picha ambazo zilivuja mtandaoni zikionyesha kwamba wawili hao kama vile wamefunga ndoa, lakini baadaye walikuja kukanusha kwamba hiyo haikuwa ndoa, ila bali tu zilikuwa ni picha tu ambazo zilisambaa mtandaoni. Mtu mwingine ambaye sasa ilitaka kuleta kama mtafaruku fulani hivi, watu wakaanza kubishana mtandaoni, ni alivyoanza kudate na Idris Sultan ambaye alikuwa ni mshindi wa Big Brother Africa, ambaye alikusanya pesa fulani hivi kama milioni 500 hivi, umeelewa? So alianza kudate na Wema Sepetu. Sasa kilichowafanya watu wakaanza kujiuliza mara mbili mbili kwamba kwa nini Wema atoke kwa Louis Nana ambaye ni rafiki yake wa karibu na Idris Sultan, alafu aanze kudate na Idris Sultan, that means nini maana yake? Watu wakawa wanajiuliza, lakini baadaye taratibu watu walienda wanaelewa lile somo kwamba okay, sawa, pamoja na hayo mapenzi hayachagui bwana, mi naweza nikampenda shemeji yangu ikawa fresh tu, umeona. So walidate kwa muda ambapo mpaka walifanikiwa kupata, I mean Wema Sepetu alifanikiwa kupata ujauzito, lakini bahati mbaya bwana, mapenzi ya Mungu, ujauzito ukawa umetoka and watu wakawa wanampa pole sana Wema kwa sababu muda mrefu amekuwa na tatizo fulani ambayo inamsumbua, lakini Mwenyezi Mungu atamsaidia na atapata mtoto tena. So mahusiano yao yalitrend sana mtandaoni, kwenye redio walikuwa wanafanya ma interviews kibao, mapenzi moto moto, yani ilikuwa imadi vurugu mtandaoni. So maisha yaliendelea mpaka ikafikia hatua sasa Wema pamoja na Idris waka break up na kila mtu akafanya maisha yake. Lakini sasa on top of that kuna mwanamitindo mmoja tunaweza kusema modo ambaye alikuja kufahamika kwa sababu ya Wema Sepetu, kwa sababu ya video fulani zilisambaa mtandaoni wakionyesha wako kitandani wakiwa wana kiss. Unajua mahaba yale, mahaba tunayaita kitandani, nakwambia watu wakasema ha, vipi hapa tena imekuwaje? Anaitwa Kalisa ambaye tunamuona wengi kwenye videos mbalimbali ambazo amefanya, ni modo huyu, na watu walimtolea sana povu Wema, akasema Wema vipi, utakuwa lini mama, mbona leo hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, jaribu basi kubadilika labda ukue. Lakini Wema alikanusha na kusema oh, yule alikuwa ni rafiki yake tu. Lakini kwa tetesi nyingine ambazo zilisikika ni kwamba Wema alimuonga hadi simu iPhone, sijui kwa ni iPhone ngapi ile, alimuonga simu, lakini baada ya zile video kuvuja, I mean Kalisa mwenyewe inasemekana yeye ndo aliyezivujisha zile video. So Wema alikasirika na kuamua kumpokonya ile simu. Ndo ile kanunua simu, kampa demu, alivyoachana kampokonya. Unaona bwana, so mahusiano hayo yakawa yameisha vile, japokuwa hakukaa muda mrefu, na zile tu ni kama video nahisi ilivuja, lakini haukuwa mpango wa Wema Sepetu watu wajue. Kuna kipindi pia kulikuwa na tetesi kama sio ukweli, kuna picha ambazo pia zilivuja mtandaoni kwamba wakati Wema ana date na Idris Sultan, kuna kipindi kama walikuwa na mtafaruku fulani hivi, so yeye Wema akaanza kudate na aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki wa kike, I mean msanii wa kike hapa Tanzania anaitwa Lina Sanga. Huyo bwana yake alikuwa anaitwa Nangari Kombo.
ambaye sasa zilikuja kuvuja picha yuko yeye pamoja na Wema kama mazingira fulani hivi ya kutatanisha. Watu tena wakaanza kumvamia Tanzanian sweetheart wetu, wakawa wanamsema wewe dada vipi, mbona unakuwa hivi, unakuwa hivi. Lakini ilifikia hatua sasa Wema akasema hebu ngoja nitulie kwanza. Ndio mpaka sasa hivi hatufahamu Wema ana date na nani, yupo tu yeye na maisha yake. Pengine kuna watu ambao, I mean, kuna mtu ambaye ana date naye, naomba nisimuongezea watu. Kuna mtu ambaye ana date naye lakini hajataka Watanzania wafahamu, pengine ni kwa sababu watu wana attack sana mahusiano yake. So tuzidi tu kumuombea apate na yeye, kama ni mume basi aolewe. Umeona, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi akionekana na Diamond mara hiki mara hiki mara kile mara vile, lakini tumuombee, Mwenyezi Mungu atamsaidia na atapata mtu wa kwake na ambaye tutamfahamu na watafunga ndoa kabisa. So mimi kwa leo ndo hayo tu nilokuwa nimekuletea kwenye makala. Usisahau pia kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata mambo hayo na mengine mengi kibao ambayo najua utajifunza kwa namna moja ama nyingine. Jina langu ni Eve Christopher. Usisahau pia kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix.